Kuna mimba ya nani?
Maggie, nipige tu Maggie, nipige tu lakini nataka tu solve hii kitu Maggie.
Mwache tu, acha tu atueleze.
Naomba unisamehe.
Sasa msolve ref to solve nini na huyu mtu? To solve nini na uje nipatie mimba ndo unaona umpatie mimba shwali.
Mwache kwanza.
Kwani mimi ndo siwezi kubebea mtoto ama ni nini?
Na okay.
Mimi nitolee sistangu mimba. Kwani we ni nini for real Clinton?
Toa mimba, siwezi. Siwezi kama bibi yako mkubwa alishindwa kupata mimba, mi nimebariki.
Ai, we na sasa imezidi, ona imezidi,
We, enda.
We
We,
imezidi
ngoja,
usikuja
sasa.
Maggie.
kunitafuta mdomo.
Imezidi. Huyu mtoto ananiongeleshaje shwali?
Mi nishakwambia, nina
Sasa ni hivyo ndo unaniambia.
Raf, I think Raf, hii maneno ni dhari.
we usinishike.
Raf, hebu tafadhali kalia tu hapo katikati.
Najua unaumwa na hii mimba yangu unataka kuitoa, utaitoa in Jesus name.
Tafadhali.
Tuingie.
Karibuni.
Asante. Mko na nyumba mzuri.
Yeah. As you can see ni hapa.
Celine.
Hapa ndo tunalalanga na Celine, ndo huyu hapo Celine.
Ati mnalalanga na Celine, sikia venye anasema.
Celine analala saa hizi na kuna jua hivi.
Unaelewa tu hali yake.
Kwambia ni kuna joto.
Yeah.
Si anaweza amka, maana amelala kabisa. We, Celine, si uamke. Celine. Sijui tunaweza kaa kwa kitanda yako ama
Kaeni tu hapa, hakuna shida. Unaweza kaa hapo tu.
sawa.
Yes, wacha mimi hata mimi nikalia hapa.
Kwa nini?
Napenda kalia, Maggie songa tu, wacha tu unaona.
Maggie songa yu. Sawa.
Bye.
Celine, mambo?
Oh.
Uko fresh? Mbona unalala saa hizi?
Ni kuchoka tu.
Kuna ulikuwa unalima usiku ama ulikuwa unafanya nini?
Hapana, tulia tu.
So, okay, tuko hapa na Maggie na hata sioni kama mnakaa wenyewe na kuna chuki kati yenu saa hizi. Mko na chuki kabisa saa hizi yani Maggie. Okay, Maggie. Celine ndio huyu. Tulikuwa tunataka sana kujua place Celine yako. So guys, tulikuwa na mwendo wa kuja kwa Celine, tunataka kujua penye yako na ndio huyu tumempata. Clinton na mama tu atulete kwake. Si kwake lakini kwa rafiki yake penye alipewa place ya kulala. Sasa bro, kwanza niulize. Hapa ndio hiki ndio kitanda mnalala nyinyi wote plus huyo rafiki yako?
Hii ni kitanda tunatumianga wakati niko huku, tulikuwa tunatumianga na Celine. Alafu rafiki yangu nyumba ni kubwa, ime extend mpaka huko.
Oh, sasa rafiki yako analala huko?
Analala huko ndani yeye.
Yeye yako.
Anakuanga mchana, mchana ndo anakuanga mostly, usiku anaenda job. Yeah.
So sasa saizi yako wapi na leo saizi mchana? Tulikuwa tunataka sana.
Kama sahi shughuli shughuli, I think ako grao juu kuna nini iko huko. Kuna ball iko huko na timu yake ndio inacheza leo.
Oh. Oh.
Yeah.
Sawa, sasa Celine, kuna kitu tunasikia.
Yeah.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hakuna kitu yenye iko hapo kwa mwili yako, uko tu sawa.
Kitu gani? Si niko sawa. Niko sawa.
Kweli?
Sina una mimba, acha kutupeleka peleka hapa.
Mimba gani? Ati unasema?
Sina una mimba.
Mimba gani umeiona?
Sikia venye mtu ananijibu for real. Tuambie tu, tushaambiwa uko na mimba. Hebu tuambie tu.
Mimba gani hiyo? Nani amewaambia niko na mimba?
Bwana wako ashatuambia uko na mimba.
So akishakwambia unatakaje? Hiyo ndio imekuleta. Juu niko na mimba.
Mbona unaongea hivyo, Celine?
Sasa mmenistua cause kama hiyo mimba yangu nimewaleta.
Tulikuwa tunakutafuta. Tangu mtoke kwa ile nyumba hatujajua penye uko.
Sasa mnanitafutia na nilishawaachia huko, mnanitafutia nini?
Like wewe huoni ni kani big deal.
Big deal nini? Si ulisema nitoke kwa nyumba yako nini wewe?
Wewe unajua kitu yenye inaendelea.
Mimi sitaki visirani zako, usikuje kunitafuta mdomo.
In short hauna mimba.
Niko nayo. So unadaiaje?
Mimi nimekuzuia usipate mimba. He.
Sasa mimi ndo unaniongelea. Yaani imefika point yenyewe unaniongelesha hivyo.
We Maggie, tebu nikome. Si ulinifukuza kwako huko? Umekuja hapa kufanya? Kunitafuta mdomo. Mimi mimba yangu nimekuleta. Ninayo, tebu achana na mimi.
Ni ya Clinton ama ni ya nani?
Mbona unataka kujua shida yako nini?
Sawa basi, wacha, sitaki kujua mambo yako. Unajua babako ako Nairobi?
Ti?
Na babako amekuwa admitted juu yako.
What? Aje? Kwani dada alishakuja hapa Nairobi? Aki Maggie, please niambie.
Ah, hebu acha kunishika. Si huko kwenda kusikia mambo yangu.
Kwani dada akapa? Aki please niambie tu. Kwani dada akapa Nairobi?
Ah, acha kunishika, hebu acha kunishika.
Please sis. Alikuja lini?
Yaani, wenye mmejificha hapa na Clinton, your dad sahi anafaitia maisha yake kila siku, hadi mama kwa hapa Nairobi. Wanakuulizia kila siku, wanataka tu kujua mali huko. Alafu sasa mimi nimekuja kuambia hapa, unanijibisha venye unataka, unaongea venye unataka. Hivyo ndo watu huishi.
Aki Maggie, mimi sikuwa najua dada ako kwa hosi. Kwani ako kwa hosi gani hiyo? Si uniambie.
Dada kwa Kenyatta.
Kai.
Na ni juu ya story yako venye alikuja akasikia hizo mambo.
Sasa mbona ulimwambia hizi vitu zote?
Sasa hii ni kitu ya kuficha. Si ni mama alimpigia simu na akakuja. Mi hadi mi sikukuwa na sasa mimi sikuambia dada, mi hata mwenyewe nilishtuka dada akikuja.
Ni wewe tu ndio ulikuwa unataka tu alazwe. Mbona ulimwambia hizi vitu?
Juu
Sasa dada kufe juu yangu. Unataka kuniachia hiyo laana shwari.
madhe alimpigia simu kama sijui. Hadi mi singekubali anini akuje juu kulingana na venye aliumia kutoka 2020 venye aliumianga. Sikukuwa na expect atakuja, na venye alikuja hizo vitu zilimuaffect. Sasa dada kwa OC. Na ni wewe tu ndo utamuokoa. Dada nda kukuona. Babako nda kuona. Juu kila siku ni wanaimba tu Celine Celine.
Mbona hujai nipigia?
Nikupigie na simu yako sijui umeniweka block ama ni nini?
Na si ndio umepata na Clinton, mbona hukumwambia akuja niambie?
Mi nilijua hata Clinton anajua mali huko.
Na sasa mmetoana na yeye wapi sasa?
Sebu muulize venye alikuja. Mimi kwani mimi nilijua kama mlikuwa na Clinton. Clinton si ametuficha hadi sasa kwenye dada amekuja Clinton alijua. Mbona Clinton kana kupenda, mbona kuja kuambia dada alikuwa huku? Na alikuja hadi kwenye dada alikuwa.
Take it easy. Maggie, take it easy, take it easy.
Clinton, ni ukweli dadu, unajua babangu ako huku na hujai niambia for real.
I was just about to tell you. Nilikuwa nataka kukuambia lakini mambo ni pole pole.
When mpaka sasa amelazwa ndio unaniambia. Maggie angekuja ungeniambia.
Haya, tuendeni pole pole.
Kwani ni mapenzi gani kwani yenye hadi akwambia kwambi kitu?
Pole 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 pole. Maggie, take it easy Maggie.
Hebu acha niongee na huyu aende mali anaenda. Clinton anakulalisha hapa na babako anakufa osia analia tu juu yako. Hizi ni mapenzi ama hii ni nini? Si obvious ndio dada angekufa kama singekuja hapa angekufa juu yako. Na uko hapa. Na wewe ndo mtoto mpendwa. Kila siku Celine Celine Celine. Hebu tuende uone babako.
Sasa Celine. Si okay, umeshaambiwa. Nilikuwa nikuambie lakini Maggie ameshakwambia.
Wewe mbona hukuniambia from the start?
I'm very sorry.
Mbona leo ndio unaniambia?
I'm very sorry. Ni venye alikuja, yani alikuja tu alitustua tu, tulisikia tu ako huko, hata mimi sikujua.
Sorry kama my dada ako si for real.
Uone siku venye alikuja venye walinitandika hata mimi, unaona? Unaona hapa hivi? Sijui ni dad, sijui ni mama yako ama ni Maggie. Mimi unajua walinitandika wakiwa wote, hata sindichanganyikiwa. Au kumefurahi sana nilikuwa nikwambie, but sasa nilipigiwa simu na Raf nikaitwa kwake nikapata Maggie ako huko. Alafu huko bado Maggie akanipiga. Sasa unajua pia kuchanganyikiwa hizo ma stress, but nilikuwa nikwambie before Raf aniite.
Yaani hata
Ndio
Si
unakosa kuona.
nikamueleza.
ungenipigia hata simu. Si lazima ungekuja ni direct, ungenipigia hata simu.
Okay, I'm sorry. I'm sorry sikukwambia dada anakuja huku lakini
Hiyo ndio inaitwa love.
Aki Maggie, usiende sana, usiende sana please. Tebu achana na mimi.
Hadi baba siku yenye hadi babako amelazwa si alijua? Kwani hakukuwa anajua? Si alijua? Mapenzi, eh?
We najua tu hii mapenzi yetu inakuumanga sana. Juu na mimba umekaa na hiyo ni ujeshika mimba, hiyo ndio inakuuma sana.
Oh God. Na nasema asante Mungu sikuwaishika mimba yake. Nasema like ni furaha kwangu.
He, tutajuaje we ni tasa? Mi at least najua naweza shika mimba, mbona si wewe?
Nani unaenda mbali. Celine, unaenda mbali, please, please.
Hey,
Acha kusema hivyo, unaharibu.
inafika point yenye unaniita hivyo Celine.
Unaharibu.
Mimi.
Maggie, sorry.
Nyamaza, sitaki kuongea na wewe leo. Celine, inafika point yenye unaniita hivyo.
Please, kama kuna kitu naweza niambia, please enda.
Juu uko na mimba. Na tunaenda na wewe.
Enda, nishajua dadi ni msika. Nitakuja kivyangu, sinajua penye Kenyatta iko, si lazima niende na wewe.
Celine, Celine, ona Celine, tafadhali Celine.
Ai, wewe hebu ninyamazie.
Okay, pole sikukwambia, lakini sister yako mkubwa, jaribu kumpe heshima. Mpe heshima kidogo.
Nitaenda niangalie mi mwenyewe. Najua penye Kenyatta iko, nitaenda kuona babangu.
Sasa utaenda blindly juu hata hujui yako ward gani na hujui nini. Nini wewe unajiekanga pupa? Huyu mwanaume amekuweka pupa. Sasa mimba ndo itanini? Na si nilisikia hii mimba mnatoa.
Usinitusi, usinitusi, usikuja hapa mimba gani nitoe? Nani alikwambia natoa mimba?
Ulitudanganya bro.
Clinton, unataka nitoe mimba? Yaani hiyo ndo plani yako, nitoe mimba?
Tulikuwa tumeongea maneno Celine. Imebidi tu niweke, tulikuwa tumeongea maneno iishe, lakini
Hey. Uliongea na nani hiyo maneno? Mimi nitoe mimba, mimi Celine?
okay, nimeongea na kina Raf, nimewambia sasa ni kitu tu sasa iko wazi wanajua.
I can't.
Though ilikuwa ni siri, but ni kitu iko tu wazi tu. Wacha tuambie tu ukweli tusort. Hii mimi haja yangu ilikuwa nataka tusort hii maneno, tuanze life fresh. Unaona, jua hata bado pia ni mtu wa shule, bado pia angalia.
Oh, mi siwezi toa mimba, siwezi. Siwezi. Kama bibi yako mkubwa alishindwa kupata mimba, mi nimebariki.
Ai wewe sasa imezidi.
We,
Ah,
Ona
enda.
we
imezidi, imezidi
We, usikuja
ngoja.
sasa.
kunitafuta mdomo.
Ona Maggie.
Imezidi. Huyu mtoto ananiongeleshaje shwali?
Mi nishakwambia, nina
Sasa ni hivyo ndo unaniambia.
Raf, I think Raf, hii maneno ni dhari.
we usinishike.
Raf, hebu tafadhali kalia tu hapo katikati.
Najua unaumwa na hii mimba yangu unataka kuitoa, utaitoa in Jesus name.
Tafadhali.
He. Mi nimekuzuia usishike mimba.
Celine, Celine, take it easy. Celine. Mimi unajua sipendi mpelekane hivyo juu. Tunataka tusolve hii maneno.
Imefika point yenye sister wangu ananiambia naumwa na mimba yake. Wacha nikwambie.
The first thing umekuja hapo umeniuliza about mimba, inamaanisha mambo yangu ya mimba imekuuma sana.
Juu tuliambiwa, ni kitu tumeambiwa.
Oh, mbona hukuniambia kwanza dad ni mgonjwa? Hiyo mambo ya mimba nimeanza kuniambia.
Juu hiyo ndo kitu ita affect dad. Unajua wewe akili yako ni ndogo hadi wewe nini? Sasa wewe, imagine sasa wewe ndo ambie dad umeshika mimba na shemeji yako atasikia aje? Unajua hata wewe reason. Sasa hii mimba ndo itakuwa mtakula nini?
Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. Sitatoa mimba. He. Ushike yako mkatwe na yeye huko. Yangu sitoi.
Sawa.
Okay. Itabidi niingilie kidogo hii mambo yenyu. Najua okay, najua niliwakosea. Mimi ndo hiyo makosa ni yangu nyinyi wote. Kuwakosanisha, lakini mimi naomba tu yenyewe muelewane. Celine, kama inawezekana. Wana tu dad situation ya dada yako ni situation mbaya na akikufa lawama itakuwa juu yangu. So unaelewa ile shida yake. Alistuka kusikia huyu umepotea, unaona? But nakuomba tu kama itawezekana. Kubali ndio muone, then mambo mengine tutasolve baadaye. Mkitaka kupiga kelele mtapigiana baadaye. But mi haja yangu ni to solve hii maneno, family rudi kama kitambo, tafadhali tu.
Family gani rudi kwa kitambo wewe na Celine?
No. Okay, not now Maggie, si sahi sasa. Usianze nini sahi. Kitu iko ni Celine, Celine, Celine si tuende hivyo kwa nini? Tuende hivyo usi.
Hakuna penye nenda na nyinyi, nitaenda peke yangu.
Sio si bro, tunaenda kwa Maggie. Mamake Maggie au mamake Selina ako hapo hivyo kwa Maggie. Mzee ndio mzee ako OC, lakini kwanza tunaenda kwa kina Maggie, kwa Maggie kwa nyumba yake ndio sasa Selina ako na baba yake.
That case ilikuwa mzee aone Celine. Ni mzee tu akiona Celine nadhani mambo itakuwa sawa. Kuna
Hapana, kwanza unajua tuwezi toka hapa tuende tu Kenyatta direct.
Na kwanza saa hii ni saa ngapi saa za kwenda kuona mgonjwa?
Saizi huwezi enda.
Na kwani mzee akiona Celine tu akimwona tu hivi ndo atapona?
sasa okay. At least hiyo ni okay.
Kwanza unajua mzee inatakikana pesa. Hebu mtoe pesa. Mimi sitakuwa na struggle kila kitu hapa. Mzee anatakikana pesa ya kwenda ku OC na inaongezeka.
Siambie bwanako, mimi natoa wapi pesa?
Yaani hivyo ndo unaniongelesha na ni wewe ndo umekosa hizi vitu zote.
Mwambie. Wewe ndio umemwambia, ungemwambia.
Nakwambia wal ni round tu. Hapo hapo mali ulianza ndo utarudi tu kusimama. Unasikia? Ndo jieke tu pupa.
Kwani umekuja kunilaana penye niko hapa?
Mi siwezi kulaani.
Nimekutoa huko.
Siwezi kulaani. Siwezi taka kitu mbaya nini, lakini wewe mwenyewe ndo utakuja tu kuona.
Okay, let's do this. It's up to Celine. Unajua pia mtu anajifanyia bado, acha tusikie. Celine, umeamua si tunaenda ama?
Nitawafuata.
Saa hii ama?
Haina shida, anytime mshaniambia.
No. Unajua Celine saa hii haihitaji kiburi saa hii Celine.
Hebu tuende. Hii sasa si kiburi. Hii sasa unafaa uweke pride yako kando. Sasa inafaa tunashikana hivi, tuende kwa madhe, tuende ni OC ndo mpatikane. Na in fact unaenda ushago, sijakwambia. Unarudi na babako ushago.
Hey, nenda ushago kufanya nini? Nenda ushago kufanya nini?
Unaenda ushago, babako amesema mnaenda naye, mnarudi na yeye.
Hakuna penye naenda. Hakuna. Naenda ushago.
Sasa kasa hiyo no umelalishwa, sasa sasa umelalishwa kwa nyumba ya rafiki ya.
Wewe nini nakuuma? Si nilishatoka kwako, nishatoka kwako.
Hata una adabu.
Maggie, usichukie Celine saa.
Sina kuumia.
Okay, so acha.
Wewe na usiniambie, juu ndo ulianzisha hii chuki. Wewe na usiniongeleshe.
Najua, najua.
Sitaki kuongeza hiyo nini yako ivure tena.
Najua, sawa. Ni sawa. Lakini nakwambia tu ukweli yenyewe ni sister yako. Find a place to usimpeleke.
Nataka nimalizane na mambo yake. Nimalizane na mambo ya babake. Abebu aende ushago. Mimi niwachie sawa wazazi wake nini? Ni mkuache kwa mkono yao. Tuende nikuache kwa mkono yao ndo mimi sitaki maneno. Sitaki. Tuende tu nikuache kwa mkono yao.
Magi, mimi si mtoto, mimi si mtoto.
Najua wewe si mtoto.
Na utani bebi uniweke kwa gari niende ushago, nitaenda ushago mimi mwenyewe nikitaka.
Babako na mamako ndo wanataka warudi na ushago.
Okay, nitaenda niwaone, haina shida.
Walisema guy Raf. Si ulikuwa wakisema wanataka kwenda.
Wacha niende nisikie kenye mama na dadu watasema nini nakuuma na nishatoka kwako nini? Nini nakuuma? Hiyo ndio kitu imekuleta. Najua unaumwa sana nikuachie Clinton. Hiyo ndio haja yako sana.
Sasa huyu mwanaume suruali unaumwa na nini?
Hey.
Na si ndio mmefuatana naye mkikuja naye hapa.
Juu ya Raf, mimi sijafanya juu yako hadi si juu ya Raf, juu yako nimekuja
Yawa, Maggie. You call me suruari for real? Am I?
Mtajuaje mnaongeanga?
kukuangalia.
Eh.
Hey, Maggie, hata kama nimekukosea mbele ya watu wote wanaume wote wananiita suruali. Unamaanisha nini? Oh, it's okay, it's okay. Najua nilikukosea lakini pia hey, sawa tu. I'm not suruali.
Mwanaume suruali, mwanaume atoi pesa. Mimi nashangaa mnaishiaje? Nashangaa huyu mtoto atalelewa na nini? Hadi kama ni abortion, ni abortion itaendewa na pesa gani?
Hakuna abortion yenye inatoa. Eh, mbona unakaza hii mambo ya abortion sana? Mimba yangu itoki.
Juu yenda alitua jana Raf, huyu baba alituambia hadi alikuwa ananiomba do.
Eh, ni
Yeah, alikuwa anakuomba pesa ya kutoa
Alafu sasa wewe
hiyo
mimba.
hadi alisema mlishaongea, alishasema mlishaongea.
maybe hiyo ni maybe alikuwa na wa sweet talk, lakini kwangu naye sitoi hii mimba, sitaitoa.
Sawa mama toto.
Eh, mimi ni mama toto na wewe mama bure, since uoleke.
Wewe sasa usiniingililie, usinianzie, ona wewe usinianzie.
Usinishi.
Nakwambia usinianzie wewe mtoto.
Patanisho.
Wewe ndakupiga hapa, ndakupiga hapa na wallahi usinianzie.
Ah, Maggie utaumiza dada yako, utamuumiza.
Wewe.
Tafadhali tu, tafadhali.
Na usiainiita hivyo tena tafadhali.
Ah, ah. We Celine.
Eh, we ni tasa, usiniambie.
Ah, Celine, pia dada yako heshima, pia dada yako heshima. Huyu ni dada yako mkubwa na alafu pia ujue. Okay, sorry to say this. Ni dada yako mkubwa na pia ni bibi yangu.
Bibi yako mgani?
Eh, abebu.
Bibi yako mgani?
Babe.
Eh, tebu endeni muitane mabebs huko nje.
Celine, itabidi tu kubali situation. Wewe tuende uone dad.
Hakuna mi penye naenda, hakuna.
Ona kama bado mnaendelea kuongea, hebu ongea na bibi yako, tuendeni sahi, tuende
Nitaenda kuona dad mi mwenyewe.
Sa bibi yangu ni nani sasa?
kwangu.
Si bibi yangu ni wewe. Mi hapa nataka tu solve au kituache kelele. Shida hapa ni mzee. Na mzee akini itakuwa mbaya sana. Kidedi kwa
Mimi hakuna kitu yenye naongea na Selina hapa. Selina nakusikiza sana. Hebu ongea na Selina, tutokeni sahi tuendeni mali tunaenda.
sawa. Sawa, tufanye hivi. Selina amesema hataki kuenda na amesema acha tumpee time, ataamua siku ataenda ama unaonaje Raf?
Unajua bro, kitu yenye iko amuelewi Maggie. Maggie anasema kule osi penye mama Maggie, baba Selina ako, bills zinaongezeka vile days zinaenda, unaona? Na yeye hakuna mwenye atalipa hizo bills hapa. Ni yeye tu ndo anajua tu atatoa pesa, unaona? Na ukiona anang'ang'ana Selina toke aende huko saizi, Watatue hii maneno ya Celine, waamue, wazazi waamue. Si ati Maggie anamuonea Celine wivu. Unaona? Na hapa pia Celine hapa mko kwa si kwa nyumba ya Clinton. Hii ni nyumba yenyewe. So uko comfortable hapa? Celine.
Mi niko sawa. Rafu, mi nishakwambia mimi nitaenda kuna dad mi mwenyewe. Juu najua Maggie anajikaza niende naye sahi kwa mam, juu anajipendekezanga kwa mam sana.
Si hata story tu. Guy, Raf mulikuwa hapo, Raf mulikuwa hapo.
Ajichoche, ujichoche. Hiyo ndio najua ni plani yako.
Mamangu mzazi uliona venye hakuongea story yangu.
Mimi kwa nyumba yako sitaki kuenda.
Hakuongea story yangu, akaongea anasema tu anataka mtoto wake Celine.
Wewe nakujua venye unajichochanga sana.
Mtoto wake Celine. Mimi siwezi jichocha kwa mtu. Mamako anakutaka. Ni mamangu na sijakataa, lakini design yenye wanakutaka. Story yangu ya marriage yangu ya kuvunjika hawakuongelea, lakini wanataka waongelee hiyo maneno kama Celine nako.
Sawa, nisijakataa, nitaenda kuwaona mi mwenyewe. Utaniforce, mbona unajiforce? Kwani unataka kwenda kuniua huko? Eh? Kwanza unajua hii mimba yangu inakuuma sana. Juu hujaishika mimba.
Ona babe. Sorry, ni Celine, sorry, pole.
Babe.
Ah,
Sijui ni nini tunaongea na wewe hapa.
Tebu endeni muitane mapenzi huko.
Achana na mimi, achana na mimi.
Maggie, sorry. Pole Maggie.
Gasia.
Eh.
Celine. Ona hii kitu.
Ah, fuata babes wako mwende huko, mnataka kuniulia mtoto. Tebu endeni huko, mi sitaki stori zenu.
Unajua hii kitu wanasema ni ukweli, acha tusolve maneno ishe. Acha tuende tusolve maneno tumalize. Sawa? Alafu pia ule ni sister yako mkubwa.
Haina shida, nitakuja mi mwenyewe.
Mistake ikifanyika
Unajua kitu muelewi. Mzee ako hosi. Nyumba yenye mko saizi ni nyumba yenyewe. Bro, hata wewe uone hii aibu nata. Huyu jamaa kwanza, huyo msee mwenye mnaishi kwa nyumba yake, hakuna demu kweli? Isije wakawa mna tena maneno mengine tena itokee.
hiyo saa unajua ni yake, siwezi jua, lakini sijaiona akileta demo hapa. Lakini hapa mimi nileta Celine tu kujishikilia juu kaa alikuwa amefukuzwa huko kwa Maggie huko. Nikamleta tu ajishikilie hapa juu hapo mahali pa kunini.
So unajua Celine mko naye hapa, unajua Celine ni sister Maggie. Na hapa mko hii nyumba mko na huyu jamaa, na huyu jamaa unasema ni kama ana demu. Sasa itageuzwa tena Celine, unyang'anywe tena Celine tena.
Hata kusema hivyo.
Think bana, think. Ambia Celine mtoke muende home, eh?
Celine,
Muende kwa kina Maggie. Wazazi wa Maggie waamue vile itakuwa. Celine aende ushago. Celine unaenda ushago. So wazazi hivyo ndo wazazi, okay, utaambia tu mamako hivyo na Buda akishatoka usi, lakini kwa sasa sisi hivyo ndo tuliambiwa ndio uweze kuacha Maggie na amani.
Mi hakuna penye naenda.
Unaona?
twende please. Please tu Celine, twende tu tu solve twende tu solve.
Hapana, nitawafuata baadaye. Niendeni tu, nitawafuata baadaye.
Ah, nafaa niende na wewe.
Nitakuja mi mwenyewe, hapana.
Nafaa niende na wewe ndo unaona? Unajua hadi ukikuja baadaye ama tuseme utangulie na kina Raf, bado mimi nataka kuna venye pia nataka pia mimi yenyewe kuna makosa nilifanya, nataka kujijustify mbele ya nini, mbele ya wazazi kuonyesha yenyewe ni makosa nilifanya. Unaona? Alafu pia pande yako pia unajua hii kitu si kitu poa tumefanya, unaona? Kwa hivyo nafaa
Au sahii ndo unajua si kitu poa. Kama kila kitu ishakuwa mesa, sahii ndo unajua si
unajua rudeness will not pay, unaona?
hakuna. Mi nitawafuata baadaye, ni sijakataa, nakuja.
Kubali tu tuende tu. Ukuja baadaye itasaidia, nisaidie tu pande yangu, tusaidiane.
Nakuja, haina shida.
Rafu, mmedecide sasa? Tunaenda ama?
Amekataa.
Mwacheni.
Amekataa, anasema atakuja yeye peke yake. So sisi hatutamforce. Unajua Celine si mtoto, ataamua tu peke yake. Ataamua kuja peke yake. Si anajua kwa Maggie.
Mwacheni.
So sisi bro, sisi tutawaacha hapa. Hii ndio naona ni kama mmepewa hii nyumba. So sisi tutawaacha tu hapa hivi. Mkidecide kuja na Celine.
Lakini ujue madhe anakutaka Celine. Weka pride yako kando, please. Twende kesho asubuhi mrauke kwa fadhe.
Si sawa?
Mimi sina ati niko na wivu na mimba yako. Siwezi kuwa na wivu. Watoto ni baraka, siwezi. Hata nilikuwa against hiyo kutoa mimba yako. Sasa hata venye umeniongelesha, Mungu tu ndo atakupunish. Ni sawa.
Sawa bro. Wewe utabaki tu na hatuwezi enda na wewe kule hivyo, na already ulishadanganya wale wazazi uji place Celine yako. So wewe tutachukua Celine kuja naye peke yako. Si sawa?
Lakini Clinton, make sure mmekuja leo kwa nyumba. Please.
Hiyo ni mama omba tu, ongea na bibi yako.
Sawa? So.
Sawa.